Waheshimiwa wageni waalikwa, na hasa mwakilishi wa Mheshimiwa Kamishna wa Uhamiaji Bwana Godfrey Moria, ambaye namuombea dua maalum na yeye apate nafasi ya kwenda hija, sawa sawa ikiwa anakwenda Israeli au anakwenda Maka. Kokote kule hija ni hija hiyo, kila mmoja kwa imani yake. Waheshimiwa viongozi wa taasisi za hija, waheshimiwa waandishi wa habari ambao mimi nazingatia kuwa ndio wadau muhimu wa ngazi ya juu katika mkutano huu, kwa sababu jambo letu hili ni kampeni, na kampeni inataka ifike kwa watu, na wafikishaji wazuri hakuna zaidi ya waandishi wa habari. Hao ndio wafikishaji wazuri, washereheshaji wazuri, ndio wenye kalamu fasaha zinazoandika maneno ambayo yule mtu anashawishika na anajua mimi naambiwa nini. Kwa hiyo ni wadau muhimu kweli kweli, namba moja kwa juu kabisa, kama ilivyo mdau muhimu yule pale, yule mtu wa uhamiaji, kwa sababu yeye akisema msiende hatuendi, kwa sababu yeye ndiyo mtoaji pasipoti. Kwa hiyo ni muhimu kweli kweli. Kwa hiyo hawa watu wawili kwa leo, kusema kweli, na waheshimu kweli kweli, ili jambo lifanikiwe, lakini tutajua kwamba tayari wao wamekuja kutuhudumia. Shukurani kwanza kwa mahudhurio haya ya kamera nyingi zimejitokeza kutoka katika taasisi nyingi za habari, radio, television, blogo na magazeti. Huu wingi wa kamera huu inaonyesha na wingi wa ukubwa wa jambo lenyewe, na inazidi kutupa matumaini kwamba jambo litakwenda vizuri sana huko tutakwenda. Kwa hiyo lazima kwanza tuwashukuruni nyinyi ile kuwa tumewaalikeni na mmehudhuria mkionyesha hamu kabisa ya kutuhudumia katika jambo hili, na tunataka Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipeni, na nyie pia mjaliwe mkaandike habari mpaka huko Maka na mtuletee picha za Maka. Hata wale ambao hawaruhusiwi kuingia Maka yenyewe kwa itikadi, angalau Jida wafike. Manake nchi ya Saudi Arabia na sheria ya dini, wale wasio Waislamu hawaingii Maka wala Madina, lakini maeneo yaliyobaki wanafika, na ukali wa kamera yao inafika mpaka Maka. Kwa hiyo bado tunawategemea. Mungu awajalie pia wafike. Jamani, kitu kikubwa hapa ni usimamiaji ulioambatana na ufanisi katika yale yote aliyozungumza Sheikh Musa bin Hemedi. Kadhalika kuhakikisha kila jambo linakuwa katika ule wakati uliotajwa, kwa sababu huo ndio ufanisi. Na nyinyi ni watu wa dini, mnajua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kwa ufanisi sana. Haya ni mapenzi ya Mungu. Mungu anapenda hivyo. Sasa Mungu anapenda hivyo, lakini na wale mnaowahudumia na wanataka hivyo, kwa sababu hili jambo lao lifanikiwe. Lengo ni watu kwenda hija. Kadhalika, hii ni kampeni tunaizindua kwa ajili ya kupatikana mahujaji wengi kiasi itakavyowezekana, na kwa ni kampeni ya pamoja, hamla ya pamoja. Basi sisi tuoneshe upendo Na tuoneshe kwamba sisi wari sote tunahitaji kuposwa, lakini tujue kila mmoja ana bahati yake. Kwa hiyo tunapofanya kampeni, kampeni yetu isiambatane na mtu taasisi kuibughudhi taasisi nyingine. Kampeni iwe na kuonesha mema anayeweza kuyafanya na ufanisi anaoweza kuwafanya kwa wahusika. Hiyo ndiyo kampeni. Kwa sababu najua mimi mwenyeji kwamba kuna kampeni nyingine chafu za kubughudhi taasisi nyingine, taasisi inaibughudhi taasisi nyingine ili watu waje kwake peka yake. Hivi watu wote wa Tanzania kama watakuja kwako peka yako utaweza kuwahudumia? Lakini pia na mwenzio akawa na ufundi wa kubughudhi taasisi yako, mwingine fundi wa kubughudhi, ikabughudhika, utapata mahija, utapata kusafirisha, itakuwa nani? Sasa tusiharibiane. Almuhimu kila mmoja aoneshe namna gani atatoa huduma kwa huyo haji atakayempata, huduma ambayo kweli haji itamridhisha, na iwe ni ya kweli, iwe hadi ya kweli. Tusiwe tunawaahidi watu lakini tukifika kule tunaanza kuwaomba radhi. Ni kama vile watu umewaalika karamu ambayo itakuwa na chakula, baadaye sahani yenyewe ukiweka mpando wa mahindi, sahani hapa sahani kule, jamani niweni radhi, ndio uwezo wangu huo. Hiyo ni wewe umealika watu kula, basi mwaga vyakula. Na kadhalika hii huduma ya hija hii, wewe umewalika watu, umewaambia watu nitakupeni huduma nzuri, wakifika waone kweli huduma nzuri. Unapoambia mtakuwa karibu na haram, basi watu wakifika waone kweli wako karibu na haram, sio unaongopea, kwa sababu hii ni ibada. Kadhalika wale mahujaji ambao wanaachwaga achwaga kiovyo ovyo wale, na ambao wameshalipa wengine, basi lazima ifanyike juhudi maksudi kuhakikisha mwaka huu wanakwenda, isije ikaonekana kwamba ni ila yetu kufanya kuchukua hela za watu kama tumezikopa vile, alafu tunafanyia mambo yetu, alafu baadaye unamrudishia kiujanja ujanja. Kwa sababu jamani, hili ni jambo la dini, kumwogopa Mungu kuwe karibu mno, si biashara kama biashara nyingine ambazo mtu anachotafuta ni faida tu. Hapana. Pia tusisahau kama tunatafuta na thawabu. Kuwahudumia watu kwenda hija ni jambo la kheri sana. Sasa lisichafuliwe na sheitani wa tamaa ambaye anakuzayin, baadaye unasahau kwamba jambo lenyewe ni la ibada, kumbe wewe unalipeleka kwenye mujarradi wa biashara tu. Hiyo hata hao wanaotuhudumia kutupa pasipoti tutoke hapa kwenda kule watatushangaa. Sasa manake pasipoti tunaiomba kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Ingawa ukipata kibiashara, haji mwenyewe akipata kibiashara kurudi nacho hakukatazwa na aya. Aya imemwambia aya kwamba si vibaya ukatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Huyo ni haji mwenyewe. Lakini wewe msimamiaji, kuwa na nia tu moja kwa moja ya kusimamia na uonekane umeshughulishwa na yule unayemsimamia. Lakini ukiacha ukaona shughulika na mambo mengine mpaka yule unayemsimamia hapati sasa huduma yako, hilo jambo kusema kweli litaleta utata. Baadaye tunaweza tukazifanya serikali zetu zitizame upya, alafu baadaye usema bana serikali. Hapana, wewe mwenyewe umeanzisha hiyo. Naomba sana hili tulizingatie. Mimi sitaki kuwa na maneno mengi hapa zaidi ya neno la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam linalosema, Lan tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muwe waumini wa kweli. Walan tu'minu hatta tahabu, na hamtokuwa waumini wa kweli mpaka mpendane. Sasa sisi watu wenye taasisi za kupeleka mahujaji, tupendane, tupendane kikweli kweli, na tusaidiane, tushikamane. Yote hayo hayakwazi ile kampeni ya kujivutia wewe kupata mahujaji. Swala la kujivutia hilo ni halali, jivutie kikweli kweli, lakini jivutie kwa ukweli, basi inakuwa hiyo haina jambo. Na kwa kuwa tutatoka pamoja, tutakwenda sote kwa pamoja, basi yule mwalimu mzuri ndio ambaye ana sifa ndo atapendwa tu na ndo ataolewa. Na wewe mwenyewe ukiwa unasema lakini huna sifa, wala sifa zako hazionekani, au watu weshakujaribu vibaya huko nyuma, wana experience na wewe mbaya, hiyo tena usimlaumu mtu, wewe mwenyewe umejipandia mti mchungu huo, sasa utakula matunda yake machungu.
Kwa kuwa sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndio tunaoratibu shughuli za hija wa Tanzania bara, tuliliainisha hili mwaka jana katika mkutano wa vyombo vya habari vilivyofanyika tarehe 7 mwezi wa pili 2018. Tuliziainisha taasisi mwaka jana ambazo zilikuwa zisafirisha mahujaji katika mkutano kama huu. Leo tarehe 5 mwezi wa 3 2019 tumeamua kufanya uzinduzi huu wa kampeni kwa taasisi zote za hija Tanzania bara zilizoruhusiwa kusafirisha mahujaji kwa mwaka 2019 sawa na mwaka 1440 Hijria. Uzinduzi huu tunaofanya leo, kwa muhtasari tutaeleza nukta zifuatazo. Taasisi zilizoomba kusafirisha mahujaji mwaka huu na kulipia bank guarantee. Hatua ya kwanza kabisa ya taasisi kuqualify kuweza kusafirisha, kuruhusiwa kusafirisha mahujaji ni kulipa kitu kinaitwa bank guarantee, ambayo hii inalipwa katika akaunti maalum iliyoko Saudi Arabia, ambayo iko monitored na muasasa pamoja na Wizaratul Hajj. Kwa hiyo ukishalipa hii unakuwa wewe umequalify kwenye hatua ya mwanzo. Ziko taasisi 17: Al-Husna Hajj Trust, Peace Travel and Tours Limited, Jamarat Hajj and Umrah Travel Limited, Tanzania Muslim Hajj Trust, Dalai Islamic Center Hajj and Umrah Trust, Ibn Taymiyyah Salaf Foundation Hajj, Labbaik Travel and Tours Limited, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Masjid Adli, M2 Travel Company Limited, Ahlud Dawa Hajj and Travel Agency, Tanzania Charitable Development Organization kwa kifupi TCDO, Zamzam Center Hajj and Umrah, Shamsul Maarifa Khair, Al Jazeera International Hajj Trust, Al Bushra Tours Limited, na ya 17 ni Al Khaybar Hajj and Umrah Company. Pamoja na kutangazwa na kuthibitishwa taasisi hizo 17, bado zitatakiwa kukamilisha taratibu zote kwa wakati. Taratibu hizo ni kuhakikisha kwamba zinalipa malipo ya ada ya taasisi kwa mwaka ambayo ni 250,000. Baadhi ya taasisi zimelipa, nyingine bado hazijalipa. Malipo ya haji, malipo ya ada kwa kila haji kwa mwaka ambayo ni dola 25. Katika taasisi 17 hizi ziko ambazo zimelipa na nyingine bado hazijalipa. Ikitokea kwamba taasisi imeshindwa kukamilisha taratibu hizo kwa wakati, itaondolewa katika orodha ya wasafirishaji mwaka huu. Na mwisho wa kukamilisha taratibu zote ni tarehe 10 mwezi wa 4 2019. Aidha, katika uzinduzi huu tunawatangazia mahujaji kuwa Kwa mujibu wa taratibu mpya zilizowekwa na serikali ya Saudi Arabia katika kufanikisha shughuli za hija mwaka huu, tarehe ya mwisho ya kufunga mikataba ya nyumba Maka na Madina pamoja na mikataba mingine yote ni tarehe 5 mwezi wa 5 2019, sawa na tarehe 29 Shaaban 1940 Hijria. Kwa kuzingatia hilo, taasisi yoyote ambayo itakuwa haijakamilisha mikataba yote mpaka wakati huo inaweza kuzuiliwa kusafirisha mahujaji mwaka huu iwapo mtandao utafungwa kama ilivyo katika maelekezo ya Wizara ya Haji ya serikali ya Saudi Arabia. Ni kwamba shughuli za hija kwa takriban zaidi ya miaka 5 iliyopita zinaendeshwa kwa kupitia katika mtandao. Sisi kama waratibu wa hija ndio tuna control mtandao kwa, yani kila nchi waratibu wa hija ndio wenye kucontrol mtandao ule. Kwa hiyo mtandao umeshafunguliwa na taasisi nyingine tayari zimeshaanza kuingia mikataba. Sasa miamala yote itafanyika kupitia mitandao mpaka ikifika tarehe 29 Shaabani, sawa sawa na tarehe 5 mwezi wa 5 2019. Mtandao huu kwa mujibu wa mazungumzo tuliyofanya na wataalamu wanaoshughulikia mtandao huu nchini Saudi Arabia, wamesema kwamba mtandao huu utafungwa. Mwaka jana tulizungumza kama hili, tukaeleza kwamba ikifika mwezi 30 Shabani mtandao utafungwa. Mtandao ukawa haukufungwa. Kwa hiyo tunazitahadharisha taasisi zisije zika take for granted kwamba na mwaka huu itakuwa kama mwaka jana, kwa sababu tumewauliza sisi wanaohusika na mtandao Saudi Arabia kwamba nyinyi mlisema mtafunga mtandao, na sisi tuliziminya taasisi ili ziweze kuhakikisha kwamba zina comply na hili, halafu hamkufunga mtandao. Asema hiyo isiwe sababu. Mwaka huu mtandao kwa 99% unaweza ukafungwa, isipokuwa walichosema wao ni kwamba iwapo mtandao utafungwa, basi taasisi ambazo bado zitakuwa hazijaingia kwenye mtandao itabidi ziandike barua ya kuonyesha ni kwa nini hazijaingia kwenye mtandao, kwa nini hazijafunga mikataba. Iwapo sababu zitakazoelezwa katika barua zao zitatosheleza, basi zitafunguliwa. Kwa hiyo ni hatua moja mbele. Kwa hiyo wewe unapokuwa unasema hawafungi, basi ujitayarishe na zile sababu ambazo utazitoa za kuonyesha kwa nini hujaingia, kwa nini hukuingia kwenye mtandao mpaka wakati huo. Hili ni swala muhimu sana, kwa sababu sisi tunachukua pesa za mahujaji kwa ajili ya kuwatumikia, kwa ajili ya ibada hii tukufu. Sasa ikikutokea kwamba umefanya hukuwa serious kwenye hili na mtandao ukafungwa, nadhani matokeo yake sote tunafahamu itakuwa ni disturbance kubwa kwa mahujaji. Tuombe Mungu lisitokee hili. Kwa hiyo tunaomba vikundi vyote vilivyoomba kusafirisha mahujaji, mtandao uko wazi, kila mmoja ambaye amekamilisha masharti tutamfanyia activation na aanze kuanzia sasa aweze kutumia mtandao kuingia kwenye mikataba kama ilivyoainishwa. Vile vile kutokana na maboresho yanayofanywa na idara ya uhamiaji ya nchini Saudi Arabia katika kuondolea usumbufu mahujaji wanapowasili katika viwanja vya ndege vya Jeddah na Madina, taratibu za uhamiaji za alama za vidole fingerprints, ile verification wanafanya katika kaunta za uhamiaji kuhakikisha pasipoti ni ya huyu na maalumati mengine. Kutokana na maboresho, taratibu hizo za verification ya fingerprints zitafanyika kabla mahujaji hawajaondoka nchini, zitafanyika hapa hapa. Hivyo ni muhimu sana kukamilisha taratibu zote za safari mapema. Taratibu zote za safari mapema, pasipoti za mahujaji zile zimeshapatikana mapema, yani mambo yote yamekamilika mapema, kwa sababu wawakilishi watakaokuja nchini kutoka Saudi Arabia kusimamia zoezi hili watafuata ratiba maalum waliopangiwa nchini mwao, kwamba mnakwenda Tanzania, mtakaa pale ndani ya wiki 2 au wiki 1.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mmefanya Verification ya fingerprints. Pasipoti hii ya Sheikh Musa Kundecha na amekamilisha mambo yote na nini, inawekewa stika ili akifika Jeddah Airport, afisa wa immigration aliyoko Jeddah Airport atakachofanya yeye ni anaangalia tu pasipoti hii imeshafanyiwa verification, itakuwa imewekewa alama maalum, anagonga visa, anaingia, ili kuondoshea mahujaji usumbufu. Haji mwingine anafika pale anaweka kidole, sijui kina tatizo gani na kwa hivi. Sasa kwa maana hiyo serikali ya Saudi Arabia itatuma wawakilishi maalum kwa kuja kufanya zoezi hili. Mazoea yetu tulionao sisi tunachukua pasipoti asubuhi immigration, tunakimbia ubalozini, tunagonga visa, tunakimbia airport. Ala sabili mithali. Hayo mazoea hayo, kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, tuache mazoea, tubadilike. Sema tu, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Ulimwengu sasa hivi umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa viongozi wa taasisi, kuna swala la mtandao ambao ni changamoto iko mbele yetu, lakini kuna swala jingine ambalo la wataalamu hawa ambao watakuja kwa ajili ya kufanya verification. Kama watakuja hapa mwezi Dhulqaada mfungo pili mathalan mwanzoni au mwishoni mwa mwezi Shawwal, wakija hapa maana watukute sisi tuko tamam. Tunakutana kama ni Golden Tulip, kama tunakutana ni wapi, tunafanya verification ya mahujaji wetu katika mambo ya pasipoti, tutamalizana, wanaondoka. Kwa hiyo hili nalo jambo la kusisitiza.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.